Popote pale ulipo unatazama taarifa zetu za toleo la mchana, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 mwaka 2015, tunapojumuika tena kwenye taarifa zetu za toleo la mchana Jumapili ya leo. Karibu tuandamane hadi mwisho. Mimi ni George Ajowi. Tunatanguliza taarifa zetu na maswala ya mazingira, ambapo idara ya utabiri wa hali ya hewa imewaonya wakazi wa kaunti ya Kisii kuwa mvua ya El Nino inayotarajiwa mwezi huu itaandamana na ngurumo za radi katika eneo hilo. Wakazi wa kaunti hiyo wameonywa kuhifadhi mazao yao vizuri pamoja na kuchukua tahadhari ili kuzuia maafa na hasara.
Tahadhari ya mvua ya El Nino inaendelea kutolewa kwa Wakenya. Idara ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Kisii ikionya wakazi kuwepo kwa ngurumo za radi kwa kiwango kikubwa na kuwataka kutahadhari.
People should not shelter under trees. Yeah. Also, walking over flat lands, especially when it's raining, should be prohibited. And also collecting water near the houses is very dangerous. And also, I can warn drivers, I can advise drivers to drive carefully during this season, yeah, because the roads are expected to be slippery.
Kando na kuhimizwa kuhifadhi mazao yao vizuri ili kuyazuia kuharibika, wakazi wa kaunti hii wameombwa kupanda mimea ili kupata mavuno bora baada ya mvua ya El Nino kukamilika.
We are likely to have an increase of the outbreak of diseases and even advising stockists to have the relevant drugs because to take care of the likely enhanced diseases.
We may, if they store their crops that are not well dried, we may have a problem with aflatoxin, and that is a killer disease.
Wakazi pia wameombwa kuhifadhi maji ili kukabili msimu wa ukame unaotarajiwa baada ya El Nino. Chris Oyer, QTV.
Naam, na kule Kajiado ni kwamba gavana wa Kajiado David Nkedianye amepuuzilia mbali taarifa kutoka kwa vyombo vya habari kwa kaunti yake imefuja pesa za umma. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, gavana huyo alisisitiza kuwa alitoa taarifa kamili mbele ya kamati ya uhasibu ya Seneti. Inadaiwa kuwa kaunti ya Kajiado imetumia zaidi ya shilingi milioni 2.5 kununua simu za ofisi.
Huku kaunti ya Kajiado ikikumbwa na madai ya ubadhirifu wa fedha, haswa ikizingatiwa ni swala ambalo linachunguzwa na kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti, gavana wake David Nkedianye amepuuzilia mbali madai hayo.
County Executive Committee members.
Akiwa katika ziara ya kaunti hiyo, ghadhabu yake Nkedianye ilielekezewa wanahabari ambao waliwalaumu kwa kuchapisha taarifa ambazo hazikuwa kamili.
Ningependa watu wa magazeti pia wawajibike, isiwe kwamba wanachukua kitu kimoja tu alafu wanaweka hivyo wanasema oh, ni simu zilinunuliwa milioni 2.5.
Kulingana na Nkedianye, fedha zilizotajwa katika taarifa zilizochapishwa zilihusu ununuzi wa vifaa katika ofisi za kaunti, wala si ununuzi wa simu tu.
Hawakuweza kuweka kwa gazeti kwamba sio simu tu, kunazo kompyuta, kunazo pia simu ambazo zinaunganisha hizo ofisi, alafu kuna hizi simu za rununu hizi za mobile. Sasa hizo zote zimewekwa mahali moja, milioni 2.5. Na sasa wanasema hiyo ni simu tu tumenunua.
Wiki jana, Gavana Nkedianye alifika mbele ya bunge la Seneti mara mbili kujibu maswali ya ubadhirifu wa fedha kama ilivyokuwa imedokezwa katika ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Kennedy Mureithi, QTV.
Naam, kwingineko, mkulima mmoja wa mifugo eneo la Olchurai, kaunti ya Narok, anakadiria hasara baada ya kondoo wake kuvamiwa na chui usiku wa kuamkia Jumapili hii. Wakazi wa eneo hilo wanalalamikia kuwa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS limekataa kutatua mizozo kati ya binadamu na wanyamapori, kwani wanasema kuwa sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kutokea.
Wakazi wa Olchurai, kaunti ya Narok, wanaishi kwa hofu, kisa na maana wametiwa kiwewe na chui mla kondoo. Wakazi hao walikongamana katika boma la Philip Siparu ambaye kondoo wake 9 walivamiwa na chui usiku wa kuamkia Jumapili hii.
Chui ilivamia mbuzi kwa kondoro kwa nyumba usiku wa kuamkia leo, ikaua kondoro 5.
Watoto wadogo watatu na kondoro kubwa mbili, na ikaweza kutoweka na kondoro mbili ambayo hatujaipata mpaka hadi wa sasa, na kondoro mbili ikawa majeruhi.
Kero lake ni jinsi shirika la huduma kwa wanyamapori KWS linashughulikia swala hilo.
Tumeenda kwa KWS na hawajaweza kufika hapa, wakasema tunaweza kupiga picha, lakini mpaka sasa hivi hawajakuja.
Wakazi wa eneo hilo wanataka hatua mwafaka kuchukuliwa kuhusu mzozo kati ya wanyamapori na binadamu.
Kugusia upande wa county government. Wanapotunga sheria watunge sheria ya kulinda binadamu, sababu naona wamelinda wanyama zaidi wakasahau pia binadamu wanafaa kulindwa pamoja na mali yao.
Kwa hivyo tunalilia upande anayehusika itusaidie tulipe mali yetu na iweze kuzuia hiyo mnyama kutukulia wanyama.
Wakazi hao wametishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo KWS haitawafidia na kutoa suluhu ya kudumu kuhusu hali ilivyo. Doreen Katwai, QTV.
Kwingineko, zaidi ya wafugaji 5,000 wa eneo la Kitui Mashariki wanatarajia kufaidi kutoka kwa mradi wa shilingi milioni 217 ya kuboresha kilimo cha mifugo. Mradi huu unalenga kuimarisha ufugaji kwa kupitia mradi wa kuchimba na kutengeneza vyanzo vya maji.
Mradi huu unaolenga kuboresha maisha ya wakazi wa maeneo kame ulizinduliwa rasmi hii leo katika eneo la Kimangao, Kitui Mashariki. Akizungumza katika hafla hiyo maalum, balozi wa Italia nchini Kenya, Mauro Masoni, alisema mradi huo utahusisha kuchimba visima katika eneo hili ili kukabiliana na uhaba wa maji ambao umekuwa kero kwa wakazi.
It will give you water for drinking, water for your fields, and water for the livestock. And I really hope to come here soon and to see your sons splashing in the water.
Kwa muda sasa, wafugaji wamepata kibarua kigumu cha kuzuia vifo vya mifugo wao kutokana na ukosefu wa maji. Eneo hili hushuhudia mvua kwa kiasi kidogo mno na vyanzo vya maji ni nadra.
Tunakuwa na shida ya maji katika hii eneo ya Kimangao. Tunachukua muda wa lisali moja na nusu kuja kuchota maji na kunakuwa na msongamano wa watu.
Mradi huu unaofadhiliwa na serikali za Kenya na Italia na Muungano wa Ulaya utagharimu shilingi milioni 217. Eunice Omolo, QTV.
Na tutoke Kitui na tuelekee Pokot Magharibi ambapo wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wameombwa kuwafikisha wanao kwa uchunguzi wa matibabu kila mara ili kuzuia ongezeko la vifo vinavyotokana na utapiamlo. Afisa wa kaunti hiyo anayehusika na lishe bora, Lea Chelobei, amesema kuwa matibabu ya watoto walioathirika na utapiamlo yatasaidia kupunguza vifo vya watoto wengi pamoja na kuimarisha afya yao. Wakazi wa kaunti hii wanalalamikia kukosa elimu ya kuwapa watoto wao lishe bora, huku serikali ya kaunti hiyo ikilazimika kuanzisha kampeni ya uhamasisho katika maeneo ya Kacheliba, Kapenguria na Sigor. Kumradhi, kaunti hii inaongoza nchini kwa visa vya utapiamlo kwa asilimia 47.9, huku zahanati nyingi zikiwa katika hali ya kusitishwa na kukosa vifaa muhimu.
And undernutrition is a silent killer. It is not something that you can just, somebody cannot just die like probably getting malaria or something. So it's a silent killer, and they need to actually identify and also to refer all cases. We all need to be responsible so that we refer all the cases that have undernutrition to the health facility. Two, we are also encouraging the communities to take the children for growth monitoring every month, because that is the time when we can identify when a child is deteriorating. If the growth of the child starts faltering, it starts moving not in the right direction, sometimes going down, sometimes increasing, and probably the increase of weight every month is not adequate. That is the time that we identify a child has a nutritional problem, and that is when we need to initiate the interventions.
Naam, kwingineko machifu wanaokosa kuchukua hatua huku wasichana wakiingizwa kwenye ndoa za mapema katika kaunti ya Laikipia wamepewa onyo kali. Baadhi yao wametakiwa kufanya mikakati itakayowezesha wasichana kujiendeleza katika jamii. Shule ya upili ya Daraja ni mfano wa mikakati ya wakazi wa eneo hilo kuhakikisha wasichana kutoka familia maskini wanapata mafunzo ya bure. Na katika kaunti ya Garissa, shirika moja lisilo la kiserikali limewezesha katika kumsomesha mtoto msichana katika kijiji cha Deritu ili kuepusha kujihusisha na ndoa za mapema pamoja na ukeketaji.
Ilikuwa ni hafla ya kuchangisha fedha za kuwasaidia watoto wa kike, hususan wale wanaokumbana na changamoto zinazotokana na mila na tamaduni zilizopitwa na wakati, kupata elimu. Hafla hiyo ilifanyika katika shule hii ya upili ya Daraja huko Laikipia, ambapo viongozi pamoja na wadau mbalimbali walikusanyika.
We've had girls who come from cultural practices that are holding the girls back. For instance, I would say girls who have been threatened by early marriages. We have girls who have been threatened by female genital mutilation. We've had girls who've been threatened by dropout because of poverty, lack of resources.
Swala la ndoa za mapema limekuwa likishuhudiwa katika jamii tofauti humu nchini, hali inayochangia katika kukosa masomo kwa mtoto msichana.
After class 8, I was threatened to be married away. As the Maasai culture that when you finish class 8, you are suited to get a husband. And I'm from a humble background, so my parents didn't have school fees for me. So the better option was to take me to a husband, then get married, get the cattle and get the cows on so that they can educate their boys.
Ni katika hafla hii ambapo mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel aliwaonya machifu huko Laikipia dhidi ya kujihusisha katika kuwaoza watoto wa kike kwenye ndoa za mapema. Na huko Garissa, wakfu wa Windle Trust kwa ushirikiano na benki ya Equity umejitokeza na kuwekeza katika hazina ya kuwasomesha watoto wa kike hususan wanaotoka katika kijiji cha Dertu huko Garissa.
They have provided school fees, school uniforms, and pocket monies, and sanitary pads, and many others. Even I can't say about, I can't talk about it. I really appreciate for their great contribution.
The project tend to ensure that schools are girl-friendly schools by ensuring construction of classrooms, by ensuring that schools have teachers who are fully qualified, by ensuring that the teachers are also trained on gender responsive pedagogy, by construction of classrooms, construction of latrines for the girls.
We are trying to encourage the girls to be brought to schools to learn, and we will leave them without any guidance and they just go back to the village. Then we expect something which we cannot state here, like early marriage, like adapting or drop out from school.
Wanawataka viongozi pamoja na jamii kwa jumla kushirikiana katika mradi huu ili kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanapokea elimu na kunufaika maishani. Vilevile wameitaka TSC kuongeza idadi ya walimu katika kaunti hiyo ili kushughulikia swala la ukosefu wa walimu wa kutosha katika shule za Garissa. Diana Kendi, QTV.
Naam, napiga tama la maji kisha nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke. Naam, karibu katika awamu ya pili ya toleo letu la mchana. Watu wengi hawamjui kwa jina lake la Harry Githinji. Wanamjua tu kwa jina la usanii la Harry G. Harry G hawezi meza mate anapozungumza, na huku kuzungumza huko ndiko kunapompa riziki. Huwa anaalikwa katika shule na asasi nyingi mbalimbali kutoa nasaha na motisha. Harry G ndiye mgeni wetu katika marudio ya makala ya Sema Nami.
Mashabiki wake wanamfahamu kama Harry G, lakini jina lake halisi ni Harry Githinji. Harry G ndiye mgeni wetu hii leo katika Sema Nami. Harry, labda tuanze kwa kutueleza wewe unatokea wapi, umesomea wapi?
Tuseme mimi ni mtu wa ushago. Nimezaliwa mahali panaitwa Nyeri na nimesomewa pale hivi sehemu fulani ya Nyeri inaitwa Mukurweini, na Ambako lakini watu wengi wakiniangalia hawafikiri mimi ni wa ile sehemu.
Unasema kwamba si mara nyingi unajitambulisha na usuli wako. Je, ni kwa nini?
Huwa sitaji sababu watu wengi wakiniangalia already wako na kitu kwa kizungu, lugha ya kimombo inaitwa assumption. Washanipeleka Mombasa, wengine wamenipeleka Kongo, wengine wamenipeleka Nigeria, wengine wamenipeleka Uarabuni, wengine Woria. Especially hiyo mara kadhaa nimekuwa na mashida ya ile.
Lakini vile vile wajua, wewe unatokea Nyeri na inaweza kuwa unaogopa kusema wewe mwanamume wa Nyeri kwa sababu wanaume wa Nyeri wanatendewa madhambi.
Wana
Kwamba
kunyofolewa.
wananyanyasika na wanaume wa Nyeri. Hilo pia ndio linakutia wasiwasi kusema kama unatoka Mukurweini.
Also hiyo labda inaweza kuwa, unajua inaitwa stereotyping kwa kizungu. Kwa Kiswahili labda uniambie. Stereotyping.
Sasa ulisoma shule gani?
Mimi nikasoma shule nyingi. Shule nyingi sababu kama primary school nilienda moja. Nilikuwa kijana mtukutu sana. Nilikuwa na kitu inaitwa kleptomaniacs. Unajua kleptomaniacs?
Yaani tabia ya kuibaiba.
Ambayo unalemewa kujizuia.
Yaani huwezi kujizuia.
Hauwezi kujizuia.
Yaani kuiba kule unaiba hutaki lakini utaiba tu.
Hata ukiweka mikono hivi, nikikuja hapa hivi Ken, nimekaa hivi, ninakuchorea. Lazima nitoke na kitu fulani hapa hivi. Hata kama mikono yangu nimeishika nyuma hivi, lazima nitaenda na kitu.
Hii tabia ya kuibaiba ilianza anzaje?
Siwezi elewa. Sababu mara ya kwanza nilijipata ninachukua pesa, fedha za baba. Sasa hiyo niko nursery school, sikuwa naelewa. Mara ya kwanza sikuiba, nilikuwa naiba. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria, nilikuwa napelekea marafiki zangu, nawaonesha baba yangu, nawapea, shika muone baba, shika muone baba. Sasa nikapatiana pesa ya babangu. Kufika nyumbani mwalimu akaita mamangu aje, sababu kijana ameanza kupeana pesa. Sasa pale ni kaja mamangu akakuja akaleta shida, mwalimu akaleta shida, mimi nikapigwa kichapo cha umbwa. Sasa kutoka hapo kuanza kuchukua nikaanza kupigwa. Sasa sielewi kama hiyo ndo ilianza sasa wizi ukaanza ku.
Harry G, wewe sasa hivi una umaarufu kwamba unamotisha vijana. Ulianza anzaje kuwa mmotishaji?
Nilianza radio. Nilianza kuongea 2006, nikaanza kuongea mahali panaitwa Hope FM Radio. Nilikuwa naongea dakika kama 5 hivi. Nilikuwa naongea na kizungu kwa lugha ya kizungu. Nilikuwa nasema mambo kama this is Harry G. I am speaking about victory. Lakini ikakuwa ni kipindi ambayo watu wanasikiza sana. Nikakuta watu wengi wanasikiza. Niko na library kubwa. Kwa library yangu ya mavitabu niko na DVDs, niko na library ya over 200,000 ya what naita hivi the man above the shoulders. Mimi nikienda pale kwa vijana naambia vijana, mwanadamu ama mwanaume mkate mara mbili, mkate kutoka kichwa kwenda chini, mkate kutoka kichwa kwenda juu, shingo na juu. Hii inaweza kuwa, unaweza kuwa hii inaita minor man, hii inaita major man. Mahali utaenda kwa hii maisha ina depend na major man. So watu wengi wananunua kama venye unaona suti kali kwa minor man, kiatu kali kwa minor man, chakula nyingi kwa minor man, uzito lakini kichwa kinabaki. Si unaelewa pale hivi eh? Yes.
Sasa haya yote
Yes.
unapokwenda ukiwaambia vijana katika shule, na vijana siku hizi wana changamoto nyingi, wanaitikiaje?
Yes. Yes. Vijana, kitu moja nimekwambia, kuna mtu kwa kizungu akasemaje, hakuna mtu anashughulika na kenye unasema mpaka ajue wewe una care. Nobody cares what you know until they know that you care. Nimekuwa naelewa mambo ya vijana, naelewa challenge za vijana, venye utawaambia, style yenye utatumia ili waambie kenye unataka kuwaambia, hiyo ndo hiyo. So usikuwe expert wa kenye, watu wengi ni expert ya ushauri. Mimi najua kenye wanafaa kuambiwa, hiyo haijalishi. But style ya kutoa hiyo ushauri, hiyo ndo ina matter.
Na vijana ambao kama sasa labda wanakata tamaa, wewe mwenyewe unasema katika dunia hii ambayo haina mtaala ama haina silabasi, unatoa ushauri gani kwa vijana kama hawa?
Mind ya mtu ilitengenezwa, Mungu alitengeneza akili kuwork na kitu inaitwa laser beam intensity. Target, vision, timeline, deadlines.
Useme lengo lako ni hili lile.
Asante sana kwa hoja zako za kusisimua. Mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na msanii, mumotishaji na mwimbaji Harry G kutoka katikati ya jiji la Nairobi katika Sema Nami. Mimi ni Ken Walibora.
Na kwingineko, wapangaji wa maduka katika jumba moja kwenye barabara ya Luthuli hapa jijini Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya jumba hilo kuvamiwa na mmiliki wake aliyedai kuwa na agizo la mahakama la kuwafurusha wapangaji hao. Anadai maafisa wa polisi wa utawala walifika eneo hilo mwendo wa saa 3 Jumamosi kwa kutumia magari mawili madogo na lori, wakiwa wameandamana na vijana waliokuwa na vifaa vya kubomoa milango. Waliavamia maduka hayo na kutoa bidhaa tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na televisheni, simu za mkono, vifaa vya kutengeneza simu miongoni mwa vingine. Aidha, bidhaa hizo zinadaiwa kusafirishwa kwa kutumia lori hadi kituo cha polisi cha Industrial Area. Mpangaji mkuu wa jumba hilo anasema kuwa amekuwa kwenye jengo hilo kwa zaidi ya miaka 30, lakini kumekuwepo mvutano baina yake na mmiliki huyo, huku kesi kumtaka aondoke ikiwa mahakamani. Kesi hiyo imekuwa ikiendelea kwa miaka 3 sasa. Aidha, mpangaji huyo mkuu anadai agizo alilopewa kabla ya uvamizi huo ni gushi na anasubiri kufika mahakamani hiyo kesho.
11 o'clock, around 8 AP policemen came to our premises purporting to have a court order, and they ransacked the whole premises, threw all our goods worth almost around 18 to 20 million shillings without making any inventory or whatsoever into a lorry and took it back and took it to Leakey's yard in industrial area.
Jana hapa kulikuja watu nini wakijiita auctioneer, waka auctioneer mali yetu wakaenda nayo yote. Saa tumeshindwa mahali tutaanzia sasa. Tulipoteza mali ya pesa mingi, almost 1 million ikaenda.
Na tuachane na masuala ya biashara na tuangazie masuala ya michezo. Na mechi mbili za ligi kuu ya KPL zitasakatwa alasiri ya leo. KCB itakuwa mwenyeji wa Ushuru FC kisha Sony Sugar iwe mgeni wa Thika United. Jana Bandari na Ulinzi Stars ziliandikisha ushindi katika mechi hizo.
But Bandari showing more guile.
Katika ngarambe hilo sakatwa kwenye uwanja wa kaunti ya Mombasa Jumamosi alasiri, wenyeji Bandari waliwanyuka Nairobi City Stars mabao 2-1 kwenye mchuano wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Mabao ya Bandari yalitiwa kimiani na Anthony Kimani dakika ya 34 na Daudi King'atwa dakika ya 82.
Thunderbolt, absolute thunderbolt by David Kingatua. That
Goli la City Stars lilifungwa na Sane Ebrima dakika ya 72.
Equalizer by City Stars. City Stars back in the game, and it is Sane Ebrima.
Na huko dimbani Moi mjini Kisumu, John Makwata alifunga mabao matatu na kuwasaidia wanajeshi kuiramba sukari ya Chemelil mara tatu na kurambishwa mara mbili.
But a crucial goal.
Jumapili hii KCB itakuwa mwenyeji wa Ushuru uwanjani City, nayo Thika United ichuane na Sony ugani Thika.
But you're dangerous in a position like this. They left Ebrima wide open.
Ni Uingereza ambapo Manchester United itakuwa ikitafuta ushindi wa 5 mfululizo itakapokuwa mgeni wa Arsenal uwanjani Emirates. Tangu Man U ishindwe na PSV katika mchuano wa klabu bingwa barani Ulaya, Louis van Gaal hajapoteza mechi yoyote kwani timu yake imeishinda Southampton, Ipswich, Sunderland na Wolfsburg ya Ujerumani. Michael Carrick yuko imara kwa mechi ya leo baada ya kukaa nje katika mchuano wa klabu bingwa barani Ulaya siku ya Jumatano, huku kiungo wa kati Ander Herrera ikiwa bado anauguza majeraha. Arsenal haijakuwa na mchezo wa kuridhisha katika mechi zilizopita. Imepoteza mechi mbili za klabu bingwa barani Ulaya licha ya kuigaragaza Leicester City mabao 5-2 katika mechi ya wikendi iliyopita. Katika mechi ya leo dhidi ya mahasimu wao Man U, Arsenal itakuwa bila Laurent Koscielny, Mathieu Flamini na Mikel Arteta, lakini Olivier Giroud anarejea kikosini baada ya kumaliza marufuku yake. Katika mechi zingine za leo, Everton itakuwa mwenyeji wa Liverpool katika debi ya 225 ya Merseyside, huku ama Swansea ialike Tottenham Hotspur uwanjani Liberty.
Na kule Uhispania, Barcelona ilipoteza mechi yake ya pili msimu huu baada ya kushindwa na Sevilla mabao 2-1 ugenini. Mabao ya Sevilla yalifungwa na Michael Delhi na Vicente Iborra. Bao la kufutia machozi la Barcelona lilifungwa na Neymar. Katika matokeo mengine ya jana, Malaga ilishinda Real Sociedad mabao 3-1, Eibar ikailaza Las Palmas mabao 2-0, Granada ikatoka sare ya bao 1-1 na Deportivo La Coruña. Leo ni debi ya Madrid ambapo Real Madrid itakuwa mgeni wa Atletico Madrid. Mshambuliaji wa taifa la Wales Gareth Bale anarejea katika kikosi cha Madrid baada ya kupona jeraha. Real Madrid haijawahi kushinda debi ya Madrid katika misimu miwili iliyopita na iligaragazwa mabao 4-0 katika debi iliyopita. Wakati huo huo, Real Sociedad itakuwa mwenyeji wa Real Betis, Atletico Bilbao icheze na Valencia nyumbani, kisha Villarreal iwe mgeni wa Levante. Na katika Bundesliga kule Ujerumani ni kwamba Borussia Mönchengladbach ilishinda Wolfsburg mabao 2-0. Hannover ikaishinda Werder Bremen bao 1-0, kisha Hertha Berlin ikaigaragaza Hamburg mabao 3-0, nayo Hoffenheim ikatoka sare ya mabao 2-2 na Stuttgart. Baadaye leo usiku vinara na mabingwa tetezi Bayern Munich wataialika Borussia Dortmund nyumbani Allianz Arena. Katika mechi zingine, Schalke 04 itakuwa mwenyeji wa Cologne, kisha Bayer Leverkusen icheze na Augsburg nyumbani. Na bila shaka taarifa hizo za spoti zinakamilisha taarifa zetu za mchana wa leo. Tupate utabiri wa hali ya hewa. Naam, kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu za toleo la mchana Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Oktoba. Kumbuka kwamba leo ni debi nchini Ujerumani, Borussia Dortmund ikimenyana na Bayern Munich, na vile vile nchini Uhispania Villarreal ama Atletico Madrid ikimenyana na Real Madrid. Vile vile Manchester United itakuwa ikimenyana na timu ya Arsenal. Mimi sina la kusema na kutakia mchana mwema, kuwa na Jumapili tulivu. Mimi ni George Ajowi.